Bwana kwema kabisa.
Mambo yanaenda ndugu yangu.
Mambo ataachaje kwenda, hali ndio hii unaiona, mtani chali, mtani hoi.
Mtani?
Hoi.
Hebu hilo wimbo ule, tupe ile wimbo ule.
Nilikwambiaje? Jana niliwaambia nini?
Faidika na GB 64.
Faidika na GB 64.
Nakumbuka hiyo.
Yanga anakufa kuanzia chuma moja.
Ehe. Na imekuwa vile vile.
Umeelewa? Na imekuwa vile vile. Waso walikuwa wanasema Ally Kamwe anajua kutabiri. Alitabiri Simba hawezi kushinda mechi tano. Tukasuluhu na Coast, watu wakampa sifa nyingi. Mimi sasa nimetabiri Yanga anafungwa mechi tatu mfululizo.
Naam.
Mbili za ligi kashafungwa, ya tatu hii ya klabu bingwa kashafanya nini?
Kashafungwa.
Ameshafungwa.
Mechi tatu mfululizo.
Umeelewa? Mechi tatu mfululizo na bado
Bado GB 64.
ya nne. Tano kama alivyosema Ally Kamwe, Simba hatushindi mechi tano na sisi tano. Yanga anafungwa mechi tano mfululizo.
Ah, GB 64.
Anaenda kucheza na nani sasa hivi klabu bingwa?
Anapata kwanza na Namungo. Mechi inafuata anacheza na Namungo.
Anacheza na Namungo.
Naam.
Umeelewa? Ataenda na Mashujaa hapo anatoka. Nadhani anampata TP Anglabedi Mazembe. Yanga anapotea mechi tano.
Tukianza na ligi kwanza.
Ehe. Ally Kamwe si anajua kutabiri, anaitabiria Simba. Watu tushaweka mkeka hadharani. Na ndio maana jana nikasema faidika mkeka huu, faidika na GB 64. Watu walionipa wengi wananipigia simu. Eh bwana, tumekubali tunasubiria kesho. Nikamwambia kesho msione wasiwasi. Hela mshakula, akifungwa Yanga tu, hela mshakula. Umeelewa? Kitu niliwaambia Wazalamu wana misemo yao miwili. Wana misemo ya Kizalamu miwili. King Kimaraga, Kidevere Kiduka. Watu wakaniona mimi naongea pumba. Umeelewa? Ngoma ikilia sana ujue inaelekea kupasuka. Ndio maana Kidevere Kiduka. King Kimaraga usione una vitu vingi vitakuja vitaisha, utafilisika. Yanga amefanya vizuri misimu mitatu. Watu wakaisifia sana. Umeelewa? Matokeo yake Ngema ukimsifia pombe huwa anaitia nini? Anaitia maji. Pacome umemuona. Tuliwaambia hawa wachezaji miaka 30 abavu. Huwezi ukawa na timu yenye wachezaji miaka 35 abavu alafu uweze kufanya vizuri. Mpira wa sasa hivi ni commitment, space na time. Lazima uwe na timu ambayo inaweza kutumia muda. Matumizi ya muda yapoje? At what time do you defense? At what time do you hold? At what time do you attack? Hivyo vitu umeviona leo pale Yanga. Tengeneza nafasi, create chance. Use chance, stop chance. Hivi vitu umeviona leo uwanjani pale. Baka alokuwa anasifiwa yuko wapi? Ndio maana nikamwambia Mgema ukimsifia pombe anaitia maji. Leo ana Yanga wote yani wanamtegemea mchezaji mmoja Baka, Baka, unamwimba Baka. Yuko wapi Baka? Niliwaambia Dube mnambebesha mzigo mzito. Si watu wa mpira. Silisema jana hapa, Dube mnambebesha mzigo mzito. Kitendo cha kumpa ugeni rasmi Dube mnapotea. Dube ameshapotea, anatakiwa awekwe sawa kisaikolojia, sio kwenda kumpa majukumu kwamba mechi ni ya kwako. Angalia leo matokeo yake, leo anaanguka mwenyewe, sio kufunga tena. Hata kucheza mpira umemshinda. Dube anaanguka, anapiga chenga, anaanguka mwenyewe. Watu wa Yanga sio watu wa mpira. Uongozi wa Yanga sio uongozi wa mpira. Niliwaambia ili uwe na timu bora, you must have good leadership. Umeelewa? Uongozi kwanza lazima uwe bora. Uongozi wa Yanga ni uongozi wa kulipuka lipuka tu. Wewe mchezaji ana mechi 10 hajafunga goli hata moja. Leo mechi ya kimataifa unaenda unambebesha mizigo tena. Unamwambia hii mechi ya kwako wewe. So atafuta sababu za kumfukuza Dube. Matokeo yake leo sio kufunga, kashindwa hata kupiga pasi. Kureceive mpira, Dube leo umemshinda. Kwa sababu ya tension waliomtengenezea. Yanga leaders wame create tension to Dube. Ndio lompelekea Dube mpira umshinde leo. Umeelewa? Mchezaji anayepewa mechi, mchezaji wa kawaida ambaye anafanya vizuri kama Max, wangempa mechi. Umeelewa? Pacome wale bado wana muendelezo mzuri. Lakini Dube amepotea mechi 10. No goal, no assist. Wewe unampaje mechi? Matokeo yako ametengeneza tension kwa Dube. Dube leo ameshindwa kucheza mpira. Na niliwaambia benchi la ufundi, mechi hii inaenda kuchezwa na mabenchi ya ufundi. Nikawa nalinganisha kuanzia uongozi. Uongozi wa nani? Wa Yanga na uongozi wa nani? Wa Al Hilal Omdurman. Upi uongozi bora? Nikasema uongozi wa Al Hilal Omdurman ni bora kwa sababu kwao ligi imesimama huu mwaka wa pili, lakini bado still timu yao iko vile vile. Umeelewa? Mpaka uongozi unaenda kutafuta ligi nchi nyingine.
Unaenda kucheza. Mwaka jana wamekaa hapa Tanzania wanacheza mechi za kirafiki. Ina maana uongozi bora kwa sababu kuna timu zimekufa kabisa Sudan, lakini yeye Hilal Omdurman mpaka leo bado yuko kwenye moto wake ule ule. Kwa hiyo wana utawala bora. Nikaja nikafananisha mabenchi ya ufundi, nikatoa sifa za Ibenge, nikamwambia Ibenge ni mwalimu mwenye uzoefu mkubwa. Unapotaja walimu watatu bora barani Afrika, Ibenge huwezi ukamwacha. Mwalimu bora anakuacha wewe ucheze mpira. Wewe una possess, unaangalia scoreboard inaonyesha kwamba wewe unaongoza katika kupossess mpira, lakini anatumia nini? Action. Umeelewa? Yaani anafanya action tu, ana prove by practical orientation basi. Yeye anatafuta matokeo. Niliwaambia Ibenge sio mwalimu wa kucheza cheza mpira. Ibenge ni mwalimu anayetumia mbinu nyingi. Huyu mwalimu wenu bado TS Galaxy mechi 6, kafungwa 4, amesuluhu mechi 2. Hivi huyu mwalimu anaweza akaja akaifikisha Yanga wapi?
Na hii ya leo ya saba.
Na niliongea uongozi wa Yanga sio bora. Kwa nini umfukuze Gamondi? Unamfukuza Gamondi kwa sababu kafungwa na Tabora? Unamfukuza Gamondi kwa sababu amefungwa na Azam? Azam kuna shida gani akimfunga Yanga? Kikosi cha Azam ni bora, ndio maana amemfunga Yanga. Yanga wachezaji wameshachoka. Leo Jibril Sillah unaweza kumfananisha na Pacome. Jibril Sillah miaka 24. Kina Faisal miaka 26. Wamfunge Yanga wewe uone ajabu. Leo kuna Mutasingwa pale katikati miaka 23. Mudathir haya ana miaka 29 anaweza kushindana na Mutasingwa. Hadi Deucho miaka mingapi anaweza kushindana na zaidi. Anaweza kushindana na Iva Meza miaka 24. Hapo leo ufungwe na Azam wewe unamfukuza mwalimu. Ufungwe na Tabora unamfukuza mwalimu. Tabora mbali na wachezaji wenye experience kubwa kina Yakubu Sone. Wamepita hapo hapo Yanga, wanajua Yanga vizuri. Makambo. Wewe ufungwe na Tabora unaenda unamfukuza mwalimu. Niliwaambia Yanga mko kwenye mapango. Mnadondosha tochi. Yaani wewe uko mapangoni hapo unadondosha tochi. Kisa umekurupushwa na mnyama mdogo mdogo. Wakajua mimi napiga bla bla, naongea hadithi za kale. Sasa mapango wameyaona leo. Klabu bingwa ni mapango. Klabu bingwa inachezwa kwa plani. Ndio maana unatakiwa uwe na good leadership. Good leadership ni ile yenye good forecast, good planning. Ninaposema good planning maana yake how do you plan your match? Lazima uwe na coordination, mshikane, muwe kitu kimoja. Leo Magoma anazungumza la kwake, engineer yuko upande wake. Yanga inaenda wapi? Mimi ninachofahamu Yanga bora ndio inatengeneza Simba imara. Simba imara ndio inatengeneza Yanga bora. Ndio maana tunapiga kelele warekebishe timu, wafanye usajili, waache bla bla. Uwezi Khalid Aucho na miaka 39 unaenda kumfanyia lishafu. Mchezaji aje kumpokea Khalid Aucho Duke Abuya. Amefanya nini Duke Abuya leo? Sikampokea Khalid Aucho, kafanya nini? Kukaba hawezi. Duke Abuya naye ni miaka 34, 35. 18, 19 alikuwa Nkana. Si umeelewa? Wao wanajua na miaka 24 kwa sababu kaja Singida. Mchezaji mtu wa Singida aje kupeleka nusu finali klabu bingwa. Watu wanatafuta wachezaji huko West Africa wanahangaika. Simba wamekwenda mpaka wanaenda kumnyang'anya mchezaji MC Aja Ateba yule. Mukwala wameenda kunyang'anywa Asante Kotoko. Okajego wamenyang'anywa Rivers. Hapo angalia na umri. Mutale tumeenda kuwanyang'anya nani? Power Dynamos. Tumeenda kuwanyang'anya nani? Abdulrazak Hamza Super Sport. Hapo leo wachambuzi wa mchongo leo sijui wataongea nini eh? Wanakuambia Yanga ndio wamefanya usajili bora kuliko Simba. Sasa timu ipi iliyofanya usajili bora?